Chetu hiki ambacho kitabariki maisha yako, lakini pamoja na kubariki maisha yako, uwe sehemu ya watu ambao ni miongoni mwa watu ambao watatamani kubarikiwa sana katika vipindi hivi. Siku ya leo hii tutazungumzia kwa nini kuna ajali nyingi ambazo zimekuwa ni tishio kwa wakazi wengi na watu wengi mbalimbali, na hii imekuwa ni changamoto kubwa sana kwa watu ambao wakati mwingine watu wengine wameshindwa kuwa wavumilivu na juu ya kusafiri kwao kwa sababu ya ajali mbalimbali angani, barabarani, majini. Swali linakuja, kwa nini kuna ajali nyingi kiasi hiki? Lakini kabla ya kuendelea, tuangalie fungu moja liko katika kitabu kile cha Isaya 14 na lile fungu la 12. Isaya 14 na lile fungu la 12, tuone Biblia takatifu inazungumza nini. Isaya 14 na lile fungu la 12, tuanzie hapo na kuendelea kidogo. Biblia takatifu inasema, jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa. Nao ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano, katika pande za mwisho kaskazini. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana naye yeye aliye juu. Haya ni maneno ya Shetani ambaye mwanzoni kabla ya kuasi alikuwa anaitwa Lucifer, kwa lugha ya Kibiblia nyota ya asubuhi. Lucifer huyu ni miongoni mwa viumbe ambavyo viliumbwa kwa madini ya moto. Kwa lugha hii inamaanisha kwamba moto tunaotumia katika kupika, Shetani na wala na mapepo yake hauwezi kumwathiri, anapita tu bila shida yoyote na wala bila madhara yoyote, kwa maana ameumbwa kwa madini ya moto huu huu ambao tunautumia. Kwa hiyo hii kwa lugha nyingine ni kwamba moto ule ambao umeandaliwa kwa ajili ya watu wale waovu ni zaidi ya moto huu tunaozungumzia na tunaotumia. Kwa Biblia inapozungumza ya kwamba shetani anajizungumzia kwamba atapanda. Kwa nini atapanda? Ni kwa sababu alionekana ya kwamba anahitaji achukue mamlaka ya Mungu na yeye awe kama Mungu. Ni kwa nini anachukulia mamlaka haya? Biblia inasema wazi ya kwamba atajiinua na kufika mahali pa juu zaidi Mungu aliko. Kwa hiyo kwa nyingine akataka kupindua mamlaka ya Mungu ili achukue. Kwa hiyo mwanzo wa uovu ukaanzia hapo. Mwanzo wa uovu ulipoanzia hapo, dunia ikapata changamoto kubwa. Na katika mwanzo huu unadhihirishwa wazi kwamba shetani alionywa mara nyingi, mara nyingi, mara nyingi na kuonywa na kusaidiwa, lakini haikuwezekana. Kwa hiyo lakini pamoja na somo linalosema kwamba leo tunazungumzia kwa nini kuna ajali nyingi mno, lakini shetani baada ya kuwa ameasi, tunaona ya kwamba alishuka duniani hapa kwenye kitabu cha Ufunuo 12 na ile fungu la 7, alishushwa baada ya kuwa ameasi, akashushwa hapa duniani. Ufunuo 12 na ile fungu la 7, Biblia inasema kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake, na wakapigana na ile joka, ile nyoka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda mahali wala mahali pao hapakuonekana na mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyie ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Malaika zake wakatupwa pamoja naye. Malaika zake. Na malaika zake walipotupwa pamoja naye, wakamuunga mkono kwa uovu ambao alikuwa akishughulika nao, akijinua nao, na walivyomuunga mkono, Mungu akawatupa wote. Akawatupa wote hapa duniani. Swali linakuja, kwa nini? Ni uasi ulianzia mbinguni. Uovu ulianzia mbinguni, na alipotupwa akatua na kuanguka kwenye dunia yetu hii, kwenye sayari dunia, ambayo ni sayari ambayo kwa kweli ni sayari ambayo ina wakazi na watu wake ambao Mungu aliwaumba kwa mfano wake. Wakaingia dhambini, akamkuta mama yetu na baba yetu Adam na Hawa, akawashawishi na hatimaye tukaingia dhambini. Mpaka leo tuna dhambi ya kurithi na dhambi ambayo kwa ujumla haikuwa ya kwetu, ila kwa sababu ya kitendo cha Adam na Hawa, yule shetani kumwingilia na wakati mwingine kumfanya kukuasi, tukaingia katika vizazi vyote leo. Lakini hiyo ni habari, kuna habari njema ni kwamba baada ya hayo Mungu akatengeneza njia ya wokovu. Lakini hilo sio somo letu siku ya leo. Somo letu siku ya leo ni kwamba kwa nini kuna ajali nyingi kiasi hiki? Kwa nini kuna ajali nyingi kiasi hiki? Lakini kabla ya kuendelea mbele, tumeona dhahiri ya kwamba mapepo ni sehemu ya shetani.
Shetani alishuka na malaika, na aliposhuka na malaika hawa ndio leo wanaitwa mapepo, wanaitwa majini. Kwa nini ni majini? Walitengeneza na kuyaweka makazi yao sehemu za majini. Lakini kwa nini kuna ajali nyingi kiasi hiki? Nifuatilie ndugu mtazamaji uelewe, na usisahau kusubscribe ili kusudi uendelee kupata vipindi hivi moja kwa moja na kukusaidia katika maisha yako. Kwa nini hii inazungumzia nini? Tunapozungumzia habari hizi tuelewe ya kwamba umuhimu wa kumfahamu Mungu ni zaidi namna ambavyo usivyoweza kufikiria. Kwa siku ya leo hii tuangalie jinsi ambavyo Mungu anahitaji uelewe. Tuanze na mambo mbalimbali. Kwa nini kuna ajali nyingi kiasi hiki? Kwa nini? Dunia ni uwanja wa mchezo wa mpira, na wanadamu ndio mpira ambao shetani anaucheza na anautumia kufunga magoli yake na watu wengine, na wanatumia wanadamu hao hao kufanya yale ambayo yanawezekana kufanyika. Kwa ndio maana tunawasihi Watanzania na watazamaji kwa ujumla na Afrika kwa ujumla na ulimwengu kwa ujumla, watu walisoma neno na kulielewa. Tuanze na maneno machache ambayo tunaweza tukaelewa. Jambo la kwanza tunaloanza nalo, tunaanza na wachungaji. Wapo wachungaji mbalimbali ambao wanashughulika na kutengeneza ajali mbalimbali kwa ajili ya kutoa kafara ili kusudi watoe sadaka. Kwa mfano, tuzungumzie habari ya kafara kabla ya kwenda kwenye ajali. Tuzungumzie habari ya kafara. Tunapozungumzia habari ya kafara, kwa mfano, mtu anaanzisha kanisa, anagombana na mchungaji mwenzake huko, anaanzisha kanisa, baadaye anaenda huko kuzimu, anaenda anapewa mamlaka na anakuja anashangaa watu wanajaa kanisa, na watu wanapojaa kanisa wanaambiwa kwamba hapa ndipo mahali pa uponyaji, ndipo mahali pa kupata huduma. Na wakati mwingine watu wamechukua jina la Kristo kuona kulionyesha dhahiri ya kwamba ni jina ambalo lina nguvu na uweza, ni kweli, lakini watu wamelitumia tofauti kabisa na kufanya makafara mbalimbali. Kwa mfano, ukiona asilimia kubwa ya makanisa mengi yenye ujazo wa watu wengi ambao hata wachungaji wao wanafanya mambo kwa miujiza na ishara mbalimbali, wakati mwingine wanatoa kafara, Wanatoa kafara. Nianze na mifano michache. Kwa mfano, mchungaji anasema kuna maji ya baraka, maji ya uponyaji, na wakati mwingine anaweka hapo, watu wanakimbilia yale maji, wakati mwingine wanaangukiana, Kwa mfano, kuna mafuta wanaopakwa, mafuta ya uponyaji, watu wanaangukiana, Kwa hiyo hii wanapoangukiana wengine wanakufa. Hiyo ni sababu ya kutoa kafara. Maana shetani anashughulika. Shetani alipoasi mbinguni, kusudi lake ni kuwa kinyume na Mungu. Hiyo unapoona mambo kama haya usishangae kwa nini watu wanakufa kwa mambo kama haya. Mchungaji yupo kuliendesha kanisa lake kwa upande wa Mungu, ni kwamba kuliendesha kanisa lake kwa neno la Bwana, kwa lugha, kwa kivuli ya kwamba anafanya kazi ya Mungu, lakini kinyume chake anafanya yaliyo upande wa shetani. Na shetani anamhakikishia ukifanya haya nitakuzidishia kanisa. Na kadri anavyotoa kafara ndivyo watu wanajaa ndani ya kanisa. Ndugu mtazamaji, hiyo ni mfano mdogo. Twende katika upande wa ajali. Unajua shetani hatumii chakula au mapepo hayatumii chakula ambacho tunakitumia sisi. Kama yangelikuwa anatumia vyakula tunavyotumia sisi, wanadamu wasingelikuwa na mafanikio, wangelikuwa wanakufa na njaa. Maana mapepo ni mengi kuliko watu wanaoishi duniani. Kwa nini kuna ajali? Asilimia 95 za ajali zinazotokea duniani, mwanzilishi wake ni shetani. Asilimia 5 zilizobaki ni uzembe wa madereva peke yake. Ni uzembe wa madereva. Kwa nini nazungumza hivyo? Wapo watu ambao wana utajiri wa magari. Wapo watu ambao wanaonekana wana fedha. Wapo watu ambao wanaonekana wana magari mengi, na watu wanawasifu kwa magari yao. Kwa watu hao wakati mwingine wanatoa kafara ili kusudi waendelee kupata fedha na kuonekana ya kwamba wanapaswa wasonge mbele kifedha, wasishuke kiuchumi. Ni lazima watoe kafara kwa njia ya kutengeneza ajali. Hii ni sehemu ya pili. Lakini sehemu ya tatu, shetani anahusika mwenyewe. Hata kama huyu mtu hahusiki juu ya habari hizi, hata kama mtu huyu hahusiki juu ya kutoa kafara, shetani anahusika mwenyewe kuzitengeneza ajali. Na anapozitengeneza ajali ili kusudi apate kafara, atoe kafara. Kwa nini kafara zinatolewa? Ni kwa sababu damu za watu wa Mungu ambazo zina watu wanakufa, hizo shetani anazitumia kama sehemu ya kuzitumia. Na ndio maana kuna jini moja inaitwa jini chunusi. Siku moja tutazungumzia namna linavyofanya kazi kutoa kafara kwa kiasi kikubwa. Leo ninadondoa juu juu kidogo, Ndugu yangu mtazamaji, ili uelewe umuhimu katika maisha. Kwa hiyo Mungu anachokitaka ni watu wake wamwamini na kuelewa kile ambacho Biblia takatifu inakizungumzia. Kwa utoaji wa kafara umekuwa sehemu ya dini katika mazingira. Kwa mfano majini, ndege zinaanguka majini. Zaidi watu wamekufa, ndege mbalimbali zimetolewa. Uwanja wa shetani umefanya sehemu kubwa sana. Ndege zilizoanguka ni zaidi ya ndege nyingi mno. Tangu ulimwengu kuumbwa zimeanguka ndege nyingi majini. Kwa nini watu wanatolewa kafara? Ili kusudi watu waende kuliwa na namna mbalimbali. Kwa hiyo tunachokizungumzia ni kwamba wewe rafiki mtazamaji uelewe kwamba sio kila ajali ambayo unaiona ni Mungu, imetoka uzembe wa dereva. Wakati mwingine shetani amehusika na watu wanatoa kafara. Watu wanatoa kafara. Wakati mwingine watu mbalimbali wamehusika kwa ajili ya mambo haya ili kusudi waendelee kupata fedha. Na ndio maana Mungu anataka watu wafanye kazi, waachane na utajiri wa haraka haraka ambao hauwezi kuwalipa na kuwasaidia. Kwa hiyo shetani anahusika, malaika ambao ni malaika waovu ambao ni mapepo leo yanaitwa, yanahusika juu ya utoaji wa kafara kwa ajili ya watu wa Mungu. Twende kwenye migodi, watu namna ambavyo wanashughulika juu ya utoaji wa kafara. Wanatoa kafara. Nimewahi kushuhudia mbuzi anachinjwa mzima mzima bila kuchinjwa, anachunwa mzima mzima bila kuchinjwa. Akilia, akiumia. Watu wanaenda huko chini, wanafanyiwa mambo yasiyokuwa sawa, wanatolewa kafara. Kwa hiyo ajali, asilimia 95 za ajali zinazotokea ni watu wanatengeneza kwa ajili ya kujilimbikizia mali, na wanavyotoa kafara ndivyo utajiri wao unazidi kuongezeka. Swali ninalotaka nikwambie mchana wa leo, ninataka nikuulize mchana wa leo ni kwamba dunia hii namna ambavyo ilivyo katika mchakato wa uelewa katika maisha yetu, kafara nyingi ambazo zinatolewa, swali la kujiuliza ni hili: je, wewe ni miongoni mwa watu wanaotoa kafara? La hasha. Ukweli ni kwamba unapaswa kuwa mwaminifu kumtegemea Mungu. Kwa hiyo wakati mwingine ajali hizi zinatokea. Wakati mwingine shetani, barabara pikipiki hawa wanaendesha pikipiki. Sio wao, wakati mwingine mapepo yanawaingilia wafanye hivyo ili watolewe kafara. Kwa wakati mwingine tunapaswa kuombea ulimwengu, tunapaswa kuombea dunia, tunapaswa kuombea jamii ya watu wa Mungu. Ndugu yangu mtazamaji, Biblia takatifu inazungumzaje? Inazungumzaje juu ya kumwamini Mungu wa mbinguni? Petro wa kwanza 5 na ile fungu la Petro wa kwanza 5 na ile fungu la 8. Biblia takatifu inazungumza maneno haya. 5 na ile fungu la 8, Biblia takatifu inazungumza, inasema maneno, muwe na kiasi na kesha, kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumai uzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Tuwe na kiasi na kukesha, kwa maana muovu Ibilisi anazunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Kwa hiyo Biblia inazungumza tuwe na kiasi, kwa lugha nyingine ni kuwa na kiasi kwa ajili ya kumtegemea Mungu. Kwa hiyo ajali nyingi zinatokea. Kipindi kijacho tutazungumzia mapepo yanayofanya kazi na namna ambavyo leo watu wanalia. Shanga mtu analia miguu, mtu analia mgongo, mtu analia kichomi, mtu analia pressure. Wakati mwingine zimejificha, mapepo yamejificha humo kwa ajili ya kuwasumbua watu wa Mungu. Mungu wa mbinguni na kubariki kwa jina lako Yesu. Amina.